Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza kupika aina mbili wali wa karoti. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu, usiache kuangalia mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti vipindi vya mapishi mbalimbali na stori zihusianazo na mapishi. Na kwa kuanza pishi letu, nitaenda kuanza na karoti moja kama jinsi unavyoiona. Nitaenda kuipasua katikati kama jinsi unavyoona. Na baada ya kuipasua katikati mara nne, nitaenda kuipasua tena kwa urefu refu na nitaenda kukata vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Vipande vyangu nataka vitokee vya cubes ili uwe na muonekano mzuri. Unaweza kutumia kwa namna yoyote upendavyo. Nitaenda kuweka maji kikombe kimoja kwenye sufuria. Nitafunika sufuria na nitachemsha maji mpaka pale atakapokuwa yamechemka. Na baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaweka mafuta vijiko vitatu vya chakula. Nitaweka tena mchele kikombe kimoja ambao nilikuwa nimeshauosha. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu na nitafunika sufuria, nitapika mpaka pale maji yatakapoelekea kukauka. Nitafunua kama jinsi unavyoona, maji yamebakia kidogo, na nitaenda kuweka karoti zangu ambazo nilikuwa nimeshazikatakata. Na baada ya kuweka karoti, kama unavyoona karoti ni nyingi kidogo na nimetaka iwe hivi, na sijataka kuivisha kuanzia mwanzo kwani nilitaka karoti zangu zisiwe laini sana. Na baada hapo nitaenda kuzichanganya karoti kama jinsi unavyoona, bila kusahau nazi kwa ajili ya kunogeza pishi letu. Nitaenda kuweka kijiko kimoja cha chakula cha nazi na nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri ili uweze kuchanganyikana, nazi iweze kushika kote, isikae sehemu moja. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria na nitaacha mpaka pale pishi langu litakapokuwa limeiva. Kama jinsi unavyoona tayari wali wetu umeshakauka na nilipika kwa moto kidogo kipindi nimefunika mara ya pili. Ningependa kujua unapikaje wali wa karoti nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini pia na watu wengine waweze kujifunza pishi lingine jipya la wali wa karoti. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali na mapishi mbalimbali. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na pia kama bado hauja comment hapo chini, naomba comment, like, share na wenzako waweze kujifunza mapishi mbalimbali yatokayo Mapishi Food Life. Na wali wa karoti guys ni mtamu sana, usiache kujaribu. Unaweza ukala na maharage, unaweza ukala na kitu chochote kile, inakuwa na muonekano mzuri na inavutia, hasa ukiwa ni wali wa watu wengi. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama kwa chini, mkono wako wa kulia kuna neno jekundu, bonyeza hilo neno subscribe, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe na kwa wewe unayetazama video hii, asante. Na baada ya kumaliza kupika pishi la kwanza, tutaenda kupika pishi la pili ambalo ni tamu, ni tamu sana. Hili pishi nimekuwa nikilipenda sana na nikasema ngoja nishare na nyie. Nimekuwa nikipika sana. Huu wali unaweza ukala hata bila mboga kwani una ladha tamu sana. Na tunaenda kuanza pishi letu kama ifuatavyo. Na baada hapo katika pishi letu tutaenda kuanza na kitunguu kimoja tu cha kawaida, tutaenda kupasua na pia nitaenda kukikata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Ndo kama inavyoonekana. Na baada hapo pia nitatumia karoti ambayo nitaenda kukwangua, karoti ndogo tu ya kiasi, sio nyingi sana wala sio kubwa sana. Na baada ya hapo nitaenda mchele kikombe kimoja, binzari ya manjano, kitunguu pamoja na karoti, nazi, ajira pamoja na mafuta, soya sauce. Na nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitaweka mafuta, nitaweka vitunguu maji kama jinsi unavyoona. Bila kusahau karoti ambayo tulikuwa tumeshaikwangua, nitaweka zote kwa pamoja. Na Nitakoroga, pia nitaweka binzari ya manjano nusu kijiko cha chakula. Unaweza ukaweka hata chini ya hapo, na pia nitaenda kuchanganya, na pia nitaweka kikombe kimoja, nusu kikombe cha mchele ambazo tulikuwa tumeshasafisha na kuosha. Nitaenda kukoroga vizuri ili iweze kuchanganyikana pia. Changanya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Na baada hapo ningependa kujua unapikaje wali wa karoti nyumbani. Hebu niandikie hapo chini. Na pia nitaenda kuweka chumvi ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea popote pale duniani. Na pia nitaenda kuweka soya sosi kijiko kimoja cha chakula, nitachanganya vizuri. Na baada hapo nitaweka maji ambayo tayari nilikuwa nimeshaandaa kikombe kimoja. Na nitaanza kupika kwa moto kidogo sana kama jinsi unavyoona. Nitafunika sufuria na baada hapo nitaenda kuacha kwa muda mpaka pale maji yangu yatakapokuwa yamekauka. Baada hapo nitafunua kama jinsi unavyoona, maji yamekauka lakini sio sana. Nitaenda kuweka kijiko kimoja cha chakula cha nazi kwa ajili ya kunogeza pishi letu. Na baada hapo nitaenda kuchanganya ili nazi iweze kuchanganyikana vizuri, isikae upande mmoja. Baada hapo nitaenda kufunika na nitaacha maji mpaka yakauke kabisa na wali wangu kuiva kama jinsi unavyoona tayari wali umeshaiva na unaonekana. Na ili pishi ni tamu sana guys. Pishi ni tamu, ni tamu sana. Hili pishi ni tamu sana na usiache kujaribu. Na baada ya kupakua wali wangu nitaenda kuweka karoti ambayo nilikuwa nimeshasaga nikaiacha pembeni kwa ajili ya kurembesha ili iwe wali wa karoti kweli. Na ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali popote duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na pia ningependa kujua unapikaje wali wa karoti nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mengine mapya ya wali wa karoti. Usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jekundu, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kitufe cha notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao wamesha subscribe na asante kwa wewe unayetazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.